Historia ya dunia imepita katika nyakati mbalimbali ambazo kati ya hizo zimekuwa na wafalme na tamaduni mbalimbali pia. Wakati sehemu kubwa ya dunia ikiwa chini ya utawala wa Roma, moja ya kitu kilichoonyesha utamaduni wao ni jengo la Colosseum ama shimo la kifo. Huu ulikuwa ukumbi mkubwa zaidi wa mapambano duniani wakati huo. Ukumbi huu ulijengwa huko Roma na mfalme wa Flavian Empire aliyeitwa Vespasian katika kipindi cha kati ya mwaka 72 hadi mwaka 80 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Vespasian aliukabidhi ukumbi huu kama zawadi kwa watu wa Roma kupitia mfalme wao wa wakati huo aliyeitwa Titus. Baada ya ukumbi huo kufunguliwa rasmi, yalifanyika mapambano takribani 100 mfululizo. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kutuliza vuguvugu la kisiasa kutokana na mambo yaliyoendelea katika ufalme uliopita uliotawaliwa na mfalme Nero, ambaye anatajwa na wanahistoria kama mfalme katili zaidi kuwahi kutokea katika himaya ya Roma. Ukumbi huu ulikuwa na uwezo wa kubeba watazamaji 50,000 walioketi jukwani wakitazama mapambano ya gladiators. Hawa gladiators walikuwa ni watu mashuhuri waliokuwa na uwezo wa kupambana na walitakiwa kupambana mpaka kifo, huku tukio zima likiwa burudani kwa watazamaji. Okay, kabla sijaendelea, napenda kukukaribisha kujiunga na chaneli hii ya Bongo Fasta. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mfalme Vespasian mwenyewe ndiye aliyefanya maamuzi ya kujengwa kwa Colosseum kwa lengo la kuwa sehemu ya burudani kwa watu wa Roma. Tofauti na thieta nyingine za aina hii zilizokuwa zikijengwa nje na pembezoni mwa mji wa Roma kwa ajili ya mapambano, ukumbi huu wa Colosseum ulijengwa katikati kabisa ya mji wa Roma, kuonyesha kuwa ulikuwa ni kama moyo wa jiji la Roma. Mfalme Vespasian aliamua kujenga Colosseum katika eneo ambalo Mfalme Nero aliyepita alijenga ziwa kwa ajili yake. Katika ujenzi wa Colosseum, mbali na kuwepo kwa wajenzi wasio na ujuzi, lakini pia walitumia wasanifu wenye ujuzi pamoja na wahandisi, wachoraji na wataalamu wa majengo wa wakati huo. Ukumbi huu haukukamilika mara moja katika mwonekano tunaofahamu hivi leo. Ilichukua miaka mingi kujenga na kupitia mabadiliko kadhaa. Kwa mfano, katika karne ya 6 walijenga kanisa dogo pembezoni katika ukumbi huo, lakini hapakuwa na shughuli zozote za kikanisa au za kidini ambazo zilikuwa zikifanyika katika kanisa hilo. Pia idadi ya viti vya kukaa watazamaji zilikuwa zikiongezwa kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, na hii ni kutokana na uhitaji uliokuwepo wakati husika. Kulingana na maelezo ya mwanahistoria Dio Cassius, ukumbi huu uliungua baada ya moto uliotokana na radi mwaka 217 kuwaka katika paa na sehemu kubwa ambayo watu wanakaa wakitazama mchezo huo. Uharibifu huo haukurekebishwa hadi mwaka 240 ambapo walianza kurekebisha taratibu na kufanya maboresho madogo madogo hadi ilipofika mwaka 250. Baadaye sana katika karne ya 16 ilifikiriwa kutumia ukumbi huu kama sehemu ya kuzalisha kipato. Wazo hilo lilitoka kwa Papa Sixtus wa tano ambaye alifikiria kugeuza ukumbi huo kuwa kiwanda cha sufu ili kutoa ajira kwa machangudoa wa Roma, kwa sababu alitaka waache kazi hiyo na wafanye kazi za halali. Lakini jambo hilo halikufanikiwa kutokana na kwamba papa huyo alifariki mapema kabla ya utekelezaji kuanza. Katika ukumbi huu, mapambano yalifanyika pale ambapo kuna sherehe mbalimbali za viongozi wakubwa wa kisiasa au kama kuna mgeni wa heshima ametembelea Roma. Ikiwa mtu wa kawaida ambaye si gladiator anahitaji kupambana, alikuwa analipwa pesa ili afanye hivyo, na wengine walitakiwa kuacha kazi zao na kujihusisha na mapigano. Lakini wengine walijikuta wakiingia kwenye hatari ya kupambana kwenye shimo la kifo kutokana na madeni, hivyo wadaiwa wao waliwasukuma kwenye mapambano hayo makali ili kufidia deni. Hapo awali mapambano kwenye ukumbi huu yalihusisha binadamu kupambanishwa na wanyama wakali kama vile simba na chui, lakini baadaye mabadiliko yalifanyika na wakawa wakipambana binadamu dhidi ya binadamu. Damu na jasho za gladiators, yani hawa wapambanaji waliokuwa katika ukumbi huo, zilikuwa zikiuzwa na kununuliwa hasa na wanawake ambao hawakuwa na uwezo wa kuzaa watoto. Hivyo walikuwa wakiamini kuwa wakitumia vitu hivyo basi wanaweza kupata uwezo wa kuzaa. Spartacus alikuwa moja ya gladiators maarufu kuliko wote. Alihamasisha waandishi wa historia kuandika habari zake na hata waandaji wa filamu pia kuandaa filamu kadhaa zilizohusu maisha yake.
Ukumbi huu ulitumika kwa takribani miaka 300 hadi pale ambapo Mfalme Constantine alipoharamisha na kusitisha mapambano ya gladiators katika shimo la kifo. Mtawala huyu alisifika sana kwa kuwa na ustadi katika uongozi wake. Mbali na shughuli za mapambano ya gladiators kusitishwa katika ukumbi huu wa Colosseum, mapambano hayo yaliendelea katika kumbi mbalimbali za ndani na baadhi ya viwanja vidogo. Miaka ya hivi karibuni, viongozi wa Roma walitamani kutumia tena ukumbi huu kama sehemu ya kufanyia maonyesho mbalimbali, iwe ya michezo au burudani za muziki. Lakini jambo hili linakumbana na changamoto kutokana na hali inayoendelea ndani ya ukumbi huo na jinsi ulivyochakaa na kuharibika. Ni watu wachache tu wanakadiriwa kuweza kukaa ndani ya ukumbi huu. Katika kuonyesha kuthamini eneo hilo kama sehemu ya utamaduni wa Roma, kuna baadhi ya wasanii waliowahi kufanya maonyesho yao nje ya ukumbi huo na kutumia upande mmoja wa ukumbi huo kama sehemu ya nyuma ya jukwaa, yaani backstage. Wasanii hao ni kama vile Ray Charles aliyefanya onyesho lake mwaka 2002, Paul McCartney aliyefanya mwaka 2003, Elton John aliyefanya 2005 na Billy Joel mwaka 2006. Kwa sasa Colosseum ni kivutio kikubwa cha utalii huko nchini Italia na pia imewahi kuwa moja ya maajabu saba ya dunia. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Ulikuwa nami Justin Shedi.